My name is Irene Nekesa. That one, if you knew here, yani mama yao, the best chief chef in Kenya, Uganda and Tanzania. We, hey, hey, watu watanizoea na hii kelele, but nataka kuongea ndio kila mtu asikie. Wacha nikwambie, nilikuwa nawaambia watu wangu niiteni kupika. Kupika tu chakula niwapikie wa mautamu. Mnasema, "Oh Irene, sijui nini, sijui unachachia pesa mingi." Mimi sichachishi pesa mingi. Tunaongea, unanipigia simu, unasema, "Mama yao, kuja kwangu niko na hii pesa, tupike chakula, to enjoy, to have fun." Leo wacha nikwambie guess what, niko wapi? Niko kwa mama tajiri, niko kwa mama mwenyewe, mama mwenye pesa, na si mwingine bali ni nani? Kuja tuone.
Yeah!
Uko aje?
Niko poa, Irene. Uko aje, my dear?
Niko poa sana.
Yaani nimekuona nikasema nitashiba.
Yaani huyu mama leo alilala akisema, "Irene uko wapi? Ukuje unipikie chakula." Nikasema kwani siku hizi nafanya mpaka watu hawakuli kwao. Hata wazee hawatakula kwa sababu ya Irene. But nikushukuru Mungu, ninajua mnanipenda sana. So leo niko kwa Madam Boss, anajiintroduce, sijui anaitwa nani, atuambie na tuko wapi.
Asante Irene.
Ehe.
Kwanza kwa majina naitwa Roslyn Ogalo.
Waambie hapo watu.
Naitwa Roslyn Ogalo. Unanipata hivyo kwa hiyo jina YouTube. Unanipata na the same name Roslyn Ogalo kwa TikTok, lakini kwa Instagram tumeenda Western, naitwa Isigi Rose.
Hey.
Isigi Rose. So leo nimesema tu Irene, kuja utupikie nisipewe talaka. Nijue kupika, mzee afurahie, aniambie correct.
Umeshapita mtihani.
Nipite mtihani.
Yaani huku asubuhi unaniita huku mapema ndio ujifunze kupika. Jioni unaenda kumwandalia maandalizi.
Exactly.
Alafu akishaonja anasema, "Bibi yangu, na ni wewe umepika ama kuna mtu ame?" Hapana, ni mimi nimepika.
Ni mimi tu.
By the way ni poa. Unajua mtu akishajua ingredients ya kupika chakula ni that is it. Kesho yake atapika peke yake. Mtu akijua recipe ya mandazi utapika peke yako na itakuwa tamu.
Peke yake.
So watu wanataka tu waniite nikuja kwao niwaonyeshe tu venye wanapika. Nikimaliza naenda na wewe pia utaendelea kujifunza hivyo hivyo. The more tunapika food utakuwa unafuata tu hiyo recipe ya mama yao, unaingia pale YouTube Irene Nekesa 31. Kama huja subscribe mautamu itakupita. So leo nimeingia hapa, Madam Boss amesema lazima tuingie kaunti ya Kisumu.
Kisumu Dala.
Dala. So nikisema Kisumu Dala unamaanisha ni nini tunaenda kupika?
Yes.
So leo tuko na maupishi yetu. Hey! Fish. Oh my goodness. Wacha niwaambie guys, sijui mko wapi nyinyi. Haki nyinyi mnakosa tu mautamu. Mimi saa hizi hata sipikangi kwangu. Kwangu sikuli, hata nimekunywa hapa chai.
Umekunywa hapa chai.
Lunch nakula hapa.
Kula lunch.
Nikitoka hapa kuna mahali nimeitwa for emergency for a match.
Wow!
Nakimbia nitakula hapo sasa.
Ukula hapo sasa wote kurudi kulala.
Nikirudi kwa nyumba ni kulala tu, but nasema thank you fans wangu pia mme accept venye nilikuwa nawaambia Irene is the best chief chef, na pia mnaniita, nina appreciate sana, na wenye wamenifollow na wenye wamesubscribe nasema thank you so much. So tuingie kwa mapishi, tutachelewa.
Umesahau.
Ehe.
Wewe ndio mpishi East Africa.
East Africa.
Kenya, Tanzania, Uganda na leo Kisumu.
Ah, tuko Kisumu County. So manze, utaniita mahali popote na mimi nitakuja. So lakini sitasema ati utaniita mahali popote au nitakuja. Make sure kwa mfuko pia nako unakatengeneza. Juu pia watu wa Nairobi hata nilipa kama ni mtu wa Meru, mtu wa Embu, pia transport. So make sure tukiongea hapo tunaelewana vizuri. Juu kuna mwingine tuliongea na yeye juzi alikuwa Meru, alikuwa nenda kupika huko lakini mfuko ikakataa.
Ikakataa.
Siwezi mlaumu juu anatamani mama yao aende, but pia mfuko inakataa. So make sure pia unajipanga na kamfuko alafu unaita mama yao, mhave pia fun. Alafu at least uone mama yao. Kuna mtu anatamaningi tu kuona Irene Nekesa 31 venye anacheka. So wacha tuingie kupika kwa sababu tutachelewa. So ndio hii sufuria imekuwa moto. Kitunguu iko wapi?
Ndio hiyo.
Ndio hii. Manze tunapikanga fast. Wacha nikwambie. Hatukuwa tutakangi hapa tunasema tumo mama yao atakuja aanze kukaa. Kwanza huyu mama ni mfasa nampenda. Wamenikatia vitunguu, nyanya, hoho, dania.
Kila kitu
Yani ko, acha niwaambie kila kitu iko tayari. Mafuta iko wapi?
iko tayari. Ndio hii hapa.
Oh, hii yenye tumepikia fish.
Sasa
Ona manze, tumepika fish, so amechoma tu ilikuwa fry. So hiyo mafuta bado ndio tunapikia kwa sababu hatuwezi acha ikaenda waste. Means hii ndio itakuwa inapika tu fish peke yake.
Okay.
So make sure unaitumia hadi iishe juu hatutaweza mwaga.
Hatuwezi mwaga.
Eh? Tutakuwa tunachomea fish tunakula huku mautamu. Kuna kamwiko?
Eh.
Leta kamwiko tukoroge. Hata hiyo iko sawa. Ah, hii ndio naipenda ya kukoroga.
Okay.
So, ni hivyo tu.
Mm. Mm.
So tukishaendelea kukanga kitunguu, hapa nimewekelea maji ya ugali.
Eh. Ehe. Ehe.
Kando na hiyo, watu wangu wa Western, watu wangu wa Nyanza, mjue nawapenda sana.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Ehe.
Kumbe haunonangi bure.
Tunanona na sababu.
So hapa ameunda tumboka, tumepigwa tukapikika, alafu tuko na nini? Tuko na maziwa, tuwaonyeshe.
Mhm. Tumemwaga mpaka maziwa ndani.
Ona, ona.
Inaleta
Nasikia tu mate inatondoka, inatondokako.
inatondoka hapo. Mm.
So kitunguu yetu ikiendelea kuiva manze.
Mhm.
Ehe, sasa wewe ni nani?
Sasa mimi vile umesikia ukanipea jina kubwa Mdosi Sonko, nikastuka, lakini ni sawa.
Eh. Ehe. Ehe. Ehe.
So mimi kazi yangu, mimi ni counselor.
Eh. Kansela.
Counselor wa kuongea na watu.
Ehe.
Unaweza kuwa uko na shida, umepata ugonjwa fulani na daktari huwezi pona, lakini fikira inakukula, ninakuja na kuongelesha, unasahau.
Mm. Mhm. Haya.
Mtoto amekataa shule, mtoto msichana, mtoto kijana amekataa, ameingia kwa drugs, amefanya kitu mbaya.
Ehe.
Yaani wewe mwenyewe kama mzazi umekasirika, nitakusaidia, nitaongea na yeye, nikae na yeye, nimuongeleshe, nimfanye counseling pole pole, na mtoto arudi abadilike.
Mhm. Mhm. Sasa wacha nikuulize before uendelee hiyo counseling part 2.
Ehe, eh, mm.
Nauliza mimi mwenye sina mzee, unaweza ni cancel aje nipate mtu? Juu sinanga mtu.
Naweza kukucounsel upate mtu, Irene, usiogope.
Ni approach aje kwani siongeangi vizuri?
Ah, ah. Kwanza huyo mwanaume ndiye anakuapproach, si wewe.
Ehe.
Sasa kitu unafanya usikuwe serious sana.
Mhm.
Unajua unaweza kuwa serious mwanaume akuogope.
Mm. Akuogope. Ehe.
Mwonyeshe unaweza bondeka kidogo.
Ehe.
Yaani akikusalimia unamjibu na heshima, anasema he, kumbe.
Eh.
Lakini unajua kuna wasichana siku hizi sasa, poa sana, niko poa boss.
Ehe. Poa, poa sana.
Ni mwanaume anasema huyu si atanipiga kwa nyumba.
Eh, huyo atanileta mbio. Ehe.
Lakini ukimpa ile sauti nyororo, sauti sawa, na we mwenyewe ukamwangalia mwanaume ukasema "Ai, huyu anakaa sawa."
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Ah, my friend, jibu peke yake imetosha.
Mhm. Aki.
Siku hizi hatupambani vitu mingi, jibu tu.
Mhm.
Wanataka kuongelesha vizuri, sababu huko nje umeongeleshwa na kila mtu, wakaongeleshwa na wabaya, wakapigwa na wakawaibia hata pesa.
Mhm. Mm. Na wazuri. Yes.
Lakini wewe Irene, vile uko na roho safi, vile tunakujua, muongeleshe roho safi tu.
Asanti.
Eh.
Ehe. So unasema ati counseling pia una counsel watu wenye labda mtu wako kwa ndoa, stress nini?
Nafanya kando ndoa kama bwana na bibi wamekosana, na Mungu amenijalia niko na miaka yangu, so inamaanisha nimepitia hiyo stage hiyo yote, so sitawawacha mniwambie sielewi.
Ehe. Mhm. Yote. Eh. Mhm.
Mama anaweza kuwa na shida na mzee asimwelewe, ama mzee ako na shida na mama asimwelewe.
Mhm. Mm.
Kwa hizi miaka Mungu amenipea, nitakaa na wao niwaongeleshe through the lifestyle, na wakuje waone, ah, tunakosania kitu ndogo, na wasameane.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Lakini kuongezea, mwanaume, peleka bibi yako out, peleka bibi vacation.
Mhm. Ukweli. Kabisa.
Umeweka bibi jikoni, Irene, kila siku, dasta,
Yaani imagine unakaa hapo kama unakaa hapo kama kafuli ya mlango.
mimba Januari, Disemba mimba ingine.
Ehe.
Huyo mama ataparara, atasema ni mchafu.
Mwisho anasema bibi yangu si msafi. Unaona hapo ndio maana mimi nakataanga juu sasa mimi sitaki kukua kafuli ya mlango hapo.
Umesikia? Hapana.
Mimi ni kubanjuka huko nje.
Bas, wewe ni princess.
So unasapata huyo mwanamke, sisemi ati nini mimi ni mbaya, mimi ni mzuri sana, but nasema hivyo kwa sababu ya nini?
Akikuoa
Utapata huyo mwanaume ataacha huyo bibi yake, na huyo bibi yake akipata mtu mwingine utapata ndoa inafunjika.
Inafunjika
So huyu mama anasema tu, yani tufanye nini? Ulinde bibi yako ndio muweze kusimamisha boma yenu.
venye yenye na si lazima tumpeleke ati vile nimesema vacation ya mbali, hata muende tu hapa nje mkule tu Two Rivers tu mkule, mkule tu kitu kidogo, mpeleke Naivas, mpeleke tu Naivas, mbaie ice cream, Quickmart, Java, hakuna ku Pizza Inn, yes, KFC, ah, hiyo tu.
Eh, si mbali. Two Rivers. Wapi? Hiyo siku tu mtapata kamshahara end month. Quickmart. Eh, mukae hapo Java. Mwende hapo Pizza Inn. Mwende hapo KFC. Si mahali mbali. Alafu hata mnasaenda hapo 1.7.
1.7 na
Amunulie kasoda wewe ukikunywa kapombe mkicheza mkifanya hivi. Kumbe ni mashida mmekula, ni kupunguza stress mnatoa.
Ni mashida. Exactly. Sasa unaona hata wewe ni counselor.
Wale mkifika kwa nyumba anakuuliza kai babe, na hizo pesa ni mingi.
Already hizo ni tips.
Tumetumia leo pesa ngapi? Unasema ni 2,000. Kai, unajua hiyo 2,000 ingenunua shopping ya end month.
2,000. Shopping ya end month.
But the end of the day at least huyo bibi amefanya nini?
Furaha.
Amefurahi.
Amefurahi na kaona sasa nimependwa.
Ehe. So watakuwa wanakupata wapi?
Watanipata kwa TikTok, nafanyanga counseling usiku, but hii nimesimama kidogo nitarudia.
Ehe. Ehe. Ehe.
Watanipata kwa TikTok Roseline Ogalo, watanipata kwa YouTube, full video za counseling ziko hapo.
Ehe. Okay.
Watapata kwa Roseline Ogalo YouTube, alafu TikTok hapo pia nini Instagram watanipata kwa Isigi Rose.
Okay. Mhm. Okay.
Wakibonyeza tu Isigi Rose mtanipata hapo, na mnipigie kwa namba ya 0724 931 227.
Rose. Mhm. Ehe, so mtu nauliza, mtu akikuita unaweza enda kwake ama anaweza kuja?
Hapo. Naweza enda kwake ama kuje kulingana. Unajua kuna mwingine anataka counseling lakini ako hali mbaya, nitaenda akinipa ruhusa.
Ehe, utaenda. Okay.
Akiogopa nisiende kwake, tunaweza tafuta mahali tukutane.
But wacha nikuambie kama mtu wa counseling ndio huyu anakuita, unajua mtu akikuja kwako pia kuna kitu atakupea mpaka usikie, huyu mama amenisaidia kwa life, amenisaidia nimekaa hivi, amenisaidia mtoto wangu amerudi kwa laini. Make sure unatoa mkono ya shukrani, unasema thank you. Juu pia mtu akitembea kwa hii njia anatakanyaka mayai ya wenyewe, kwa hii njia pia lazima gari upande, si gari yake, umeget.
Yeah.
So make sure pia tunafanya hapo kazi.
Yeah.
So kama mama yao, mimi nawapenda tu sana. Kuja niwaonyeshe venye fish inaendelea. Leta unga.
Nilete unga haraka haraka.
Leta unga. So hii kitunguu yetu ndio hii imeiva. Mama yao, wacha nikwambie leo leo leo. Yaani
Unga nishaleta.
So
Nimeleta unga yote.
yaani Mluhya anajuanga ugali ikikosa kwa nyumba, wanakonjeka wanaenda wote.
Makosa.
Hiyo watakosana na bibi bwana kila siku. Na hata bwana mwenyewe atakula mchele.
Tutakosana. Hawezi, hawezi, hawezi.
Mluhya. Ai, hata wewe sasa atakuwa amefanya nini kwa hiyo nyumba? Anasema wewe si bibi.
Wewe si bibi, mmeachana.
Kama ameacha pesa ya nyumba, kitu ya kwanza unaangalianga ndo ya ugali. Ndio uende kitu kingine. So hapa tunaendelea kuendelea mapishi yetu, maji yetu ndio hii imechemka. Sasa wewe utasonga ugali.
Wacha mimi nisonge ugali.
Mimi unajua ugali kwa Mluhya najua wewe umetrain.
Nimesomea.
Ni fish tu anataka mama yake amtengenezee.
Nitengeneze fish, mimi nitengeneze ugali.
We, hey, watu wangu, hamuko ready.
Hawako ready.
Hamuko ready mkituona kwa meza mkikula.
Watameza mate. Sasa Irene, na tukishapika hivi na watuite twende kuwapikia.
Tutaenda.
Wewe utaenda.
Kwa nini? Utakuwa umeshiba.
Mi nitakuwa nimeshiba.
Mimi nakulanga kila sasa nakula after 1 hour nakula. Juu nikitoka hapa naingia kwa mwingine.
Unaingia kwa mwingine, ubakishe space ya huyo mwingine.
Lazima, so nakula kadogo kadogo.
Kadogo kadogo. Good.
Kuongeza weight. But mama yao sahi hakuna tumbo.
Aki sahi uko Irene, unisaidie.
Ati nikusaidie nini?
Unisaidie pia mimi cut.
Ah, dance, dance you cut. Dance, punguza mafuta, punguza, punguza, punguza kukula.
Kupunguza kukula na kupunguza mafuta.
Enda gym, enda gym.
Niende gym. Sawa, nitaenda gym.
Kujeni muone venye kasupu ketu kanakaa poa. Oneni, oneni, si kuchocha tu bure. Ona hiyo supu venye inakaa.
Ai, hii inaweza kula tu hivi na ugali.
Ah, hii unaweza kula na ugali. So hapa ni kuweka nini?
Wow.
Tuna dip fish.
Ehe. Wow. Ai, si ndio?
Aki nasikia tu kukaa chini tuende tukakula hii ugali, si ndio?
Tuende tukalie tu chini Irene.
Najua kuna watu wanameza mate, but si kupenda kwetu, lakini tuite tukuje kwako tukufanyie mambo.
Wengi.
Ona fish. Na umenunua mingi.
Ai, ai, ai.
Kwani tuko na wageni wengine wanakuja?
Ah, ah, ni sisi tu tukule tutosheke.
Ni sisi ndio wageni.
Tukule tutosheke.
Acha nikwambie, na hiyo ugali iko ready ya Mluhya.
Irene, ugali iko ready. Nataka kuitoa.
Okay.
Unajua umenifundisha hata kupika ugali.
Ehe.
Hizo process umenipea. Ah, imetoa ugali vizuri.
Ona kasupu venye kanakaa.
Ai, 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 ai.
Yaani hatuweki supu mingi, itakaa tu ikiwa
Ehe. Wet fry.
wet fry.
Eh.
Woo, woo.
Ai, Irene, hapa leo ni sherehe.
Leo ni sherehe, leo dance kidogo, dance anguka nayo.
Leo tunapiga sherehe.
Anguka nayo.
Anguka. Hiyo ndio kuanguka nayo. Si ni hivyo?
So Wacha tumalizie alafu tukae kwa meza guys, tuanze kukula ugali yetu.
Eh, wow. Ah, hiyo ugali iko sawa?
Nakati.
Keki. How?
Mwana wa mbeli wa yaye, mwana wa mbeli eh, mwana wa mbeli wa sehoera, mwana wa mbeli wa yaye, mwana wa mbeli oh, mwana wa.
Mwanaume, mwanaume meshakolera. Mwanaume, mwanaume meshakolera.
Hey, mimi nataka kukula kwanza. Wewe chezanga hapo, mimi nichukue fish. Toa fish yangu iko tamu, iko ready.
Ehe.
Leta sahani, leta sahani tuweke.
Tuserve tu kwa sahani, tusiweke kwa nini?
Tuweke sasa kwa sahani. Alafu kienyeji. Oh, hapa inakuwa moto. Sasa maupishi tayari kukula.
Kula.
Manze nawaambia kupika ni chap chap, Irene ni chap chap. Mapishi nayo.
Umefanya dakika kidogo.
Yaani nakwambia saa hii nasikia kukula hii ugali, saa hii mchaiona.
Wow. Hey.
Saa hii uchafanya nini?
Sijaiona.
Uchaiona. Oneni tu fishi yangu venye inakaa poa.
Hata ai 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 ai.
Oneni.
Hiyo ni supu ama ni uji? Si ni smart.
Alafu kupakua kuko na klasi. Unajua ukipakulia msee chakula usirushe tu kwa sahani, uchukue mchele, umwake maharagwe, umwake sukuma juu.
Ehe. Eh. Eh.
Sasa hata siwezekani.
Si mimi narusha tu hivyo.
Mzee atashangaa, appetite itaisha.
Nionyeshe.
Unajua chakula hata ikiwa mbaya, si ati semi mbaya, ikiwa hata si ile chakula iko pale, lakini ukishaipanga kwa sahani ataona, there is something going on.
Iko tu pale. Wow.
Yes.
Panga nione.
So ukishaipanga, ona kamboga venye kamepikwa, lakini mama wewe umejipanga. Lakini unakaa mama pesa. Hai uka.
Nakwanga na do. Nakwanga huu nimevaa human. Niko na pesa nikupika ndio sijui.
Wacha nikuambie, ukitaka kujua kwa hii dunia wa mama wenye pesa, haswa watu wetu wa Western, huko Central, huko wapi?
Ehe. Ehe. Eh.
Not Central, kunaitwa Nyanza, sorry.
Eh. Nyanza. Eh.
So unaonanga hiyo nywele, jua ni pesa.
Nywele.
So unaona tu hapa nasachomoka na 100K.
Ah, hiyo utapata Irene. Irene hiyo 100 isikushtue.
So unaona venye tunapanga kaugali ketu kameshaiva. Watu nasema waniite tupike tukule, tupike tukule, hawataki kusikia.
Wow.
So unaona ka decoration venye unapangia kamse.
Ehe.
Napangia kamsakuru.
Msahulu.
Unaenda na love, unaenda na love. Baby, nimekuletea food.
Oh my gosh.
Karibu.
Asante sweetheart.
Enjoy.
Thank you. Unamwambia hizo zote? Irene nakula mpaka sahani.
Wacha nikwambie, hawezi hama kwa nyumba.
Hata hama huyu atakaa.
By the way, so guys, follow Irene Nekesa 31. Follow Irene Nekesa 31 Instagram, YouTube, Irene Nekesa 31. Subscribe to my YouTube channel. And you?
Follow me too on Instagram, Isigi Rose. Go to TikTok, Roseline Ogalo. YouTube, Roseline Ogalo. Subscribe to Irene Nekesa 31 and let us move to the next level.
Bye, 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 bye. Kamera imeshasimwa.
Eh, hawanisikii, si ndio?
Haukusikii?
Hebu tukule behind the scene.
Unajua kamera ikisimwa, unakulanga haraka haraka.
Tukule tu haraka, hawajui, si ndio? Irene, hii tunapeleka wapi?
Ni moto inanichoma.
Unasikia vile inachoma?